Naam, hujambo na uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia. Karibu katika Zanzibar Cable Television ambapo utaangalia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo. Msomaji wako ni mimi Yassir Mkubwa El Bahsaany, na tuanze na muhtasari wa habari.
Serikali imeahidi kusimamia miundombinu rafiki kwa wananchi. Mikataba isiyozingatia taratibu ni kisababishi cha migogoro. Kimataifa, watu 30 wamefariki katika ajali ya moto. Na katika michezo, mlinda mlango wa Zanzibar Heroes awataka wananchi kuchangia damu kwa hiari.
Na tuanze kwa upande wa habari za kitaifa. Imetajwa kuwa uvumbuzi wa dawa ya kupunguza vitendo vya udhalilishaji unahitajika ili kukomesha vitendo hivyo kwenye jamii, ikiwa jamii kwa sasa ina mwamko mzuri katika kuripoti vitendo hivyo. Malik Shaharan ana undani wa taarifa hiyo.
Na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mmanga Mjengo Mjawiri katika uzinduzi wa kitabu cha Siwezi Kukaa Kimya katika ukumbi wa habari Maelezo mjini Unguja.
Tuendelee kushajihishana katika kusoma maandishi haya na mengineyo yote ambayo yatatusaidia kutupatia maarifa mbalimbali ambayo hatimaye yatatupelekea sisi kujitambua, kujienzi, kujiheshimu na kujikomboa. Jambo la muhimu kabisa juu ya mapambano yetu ni kwamba wananchi sote tuwe na ufahamu wa aina moja. Inaonekana sasa hivi kuna tofauti kubwa ya uelewa juu ya mambo haya. Wako wanaochukulia kwa umakini na wako wanaochukulia mchezo mchezo, na ndio maana kumezuka tabia ya usuluhishaji wa matokeo haya.
Amesema katika kukomesha vitendo vya udhalilishaji lazima kuwe na mipango mkakati katika kufikia malengo yaliyopangwa. Amesema matendo ya udhalilishaji na ukiukwaji wa haki za binadamu yamekithiri kwa sasa. Aidha, ameongeza kuwa kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya matendo kama hayo. Na mtazamaji wa ZCTV, ni katika uzinduzi wa kitabu Siwezi Kunyamaza, ambapo leo kimeweza kuzinduliwa kwenye ukumbi huu wa idara habari Maelezo. Lakini pembeni hapa niko na mmoja kati ya watu ambao muhimu walioweza kufika ama kuhudhuria katika uzinduzi wa kitabu hichi. Binafsi unakizungumziaje?
Binafsi kitabu cha Siwezi Kukaa Kimya ni kitabu kizuri, kina maudhui mazuri. Ukikisoma kitabu utaona kwamba kinaelezea, kinajenga, kinahamasisha wamama au wazazi kuwa karibu na watoto wao, lakini pia kinawafunza vijana wetu au watoto kujiepusha vitendo vya udhalilishaji, lakini pia kinatoa mazingira ambayo mtoto anaweza kudhalilishwa, kwa hiyo aweze kujikinga na ule udhalilishaji ambao unaweza ukampata. Kwa hiyo kwa kweli kitabu ni kizuri na nahamasisha wazazi, walimu wakinunue kwa ajili ya watoto wetu na tuwakinge na hili janga la udhalilishaji dhidi ya watoto.
Lakini Bwana Idi Swedi naye mmoja kati ya wasemaji ama niseme tu kutoka pale Hatimiliki alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na uzinduzi wa kitabu.
Asante. Sisi watu wa idara ya hakimiliki, wajibu wetu mkuu kama nilivyosema ni kusajili na kusimamia kazi za sanaa za ubunifu na utunzi. Lakini kutokana na kazi iliyofanyika, tukiona kazi ina mguso sana kwa jamii, kwa hivyo tuna wajibu pia kuhakikisha kwamba imefika kwa wadau. Kwa hivyo ndio maana tumeandaa uzinduzi rasmi ili wadau waje hapa wapate hii elimu haraka zaidi kuliko ngoja kwenda kuisoma kitabuni tu. Nadhani hiyo ndio ilikuwa wajibu wetu, kwa kuwaonyesha wananchi kwamba kuna jambo hili lipo na muhimu kwao, tuwaonyeshe kabisa.
Ni mtunzi wa kitabu cha Siwezi Kukaa Kimya ambapo leo kimeweza kuzinduliwa kwenye ukumbi huu wa idara habari Maelezo. Lakini binafsi ulifikiria mara ngapi Na hata kudiriki kukipa jina Siwezi Kukaa Kimya, na ukaweza kutunga maadili ama maudhui mambo ya udhalilishaji, ulifikiri mara ngapi?
So kwanza kukipa jina, nilivyofikiria kwanza ilinijia tu kitu gani ambacho sasa hizi jamii inahitaji. Maanake mimi ni mama, mbali ya kuwa mimi ni mwandishi, mimi ni mwalimu, lakini mimi ni mama na nina uchungu. Uchungu wa mwana anaujua nani? Mama mzazi. Kwa hivyo kutokana na hii kazi iliyopo katika jamii zetu, nikaona kuna umuhimu wa yule mtu ambaye anahusika kabisa na hili jambo, mtoto mwenyewe afikiwe. Na kitu gani ambacho kitaweza kumfikia mtoto moja kwa moja ni kumtayarishia kitabu cha umri wake, ili mtoto mwenyewe aweze kupata hiyo habari, kuwa informed.
Na licha ya kwamba kugusia masuala ya udhalilishaji ambayo sasa ameshamiri sana kwenye viunga vya Zanzibar, labda chengine kipi ambacho unaweza kuja nacho kama mtunzi?
Sasa hapo nikikwambia leo hapo atakuja mwingine, lakini no problem, matatizo yako mengi sana katika jamii zetu. Kuna matatizo mengi sana, kuna madawa ya kulevya, kuna mimba za utotoni, ingawaje sio mimba za utotoni. Yaani mambo yote hayo yanatakiwa yasemewe, yakemewe, na wale ambao yanawahusu wapewe uelewa ili waweze kujikinga nayo. Kwa hivyo kama waandishi, publisher, kuna mambo mengi tu ya kuyaandikia, lakini kubwa na zaidi tunatakiwa tuhamasishane sisi kwa sisi, tujenge jamii inayojielewa kwa kutafuta elimu na maarifa kupitia kwenye vitabu.
Ni mtunzi wa kitabu ambacho unakiona hapa, Siwezi Kunyamaza. Binafsi kimetolewa kwa Kiingereza, lakini pia kuna kwa Kiswahili. Kutoka hapa idara habari maelezo, Malik Shahrani, ZC TV, habari.
Asante sana Malik Shahran kwa undani wa taarifa hiyo. Na sasa kitabu kimezinduliwa hicho, Siwezi Kukaa Kimya. Ni vyema sasa kila mmoja apambane kwa pamoja katika kupinga vitendo vya udhalilishaji. Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amekutana na mtawala Ras Al Khaimah Mtukufu Sheikh Saud bin Saqr Al Qasimi na kufanya naye mazungumzo yaliyolenga kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo baina ya pande mbili hizo. Tupate taarifa hiyo.
How are you? Alhamdulillah. Welcome here. Very good. Very, very honored to have you here, sir.
Thank you, thank you.
Thank you. How is your family, sir?
Thank you.
Thank you.
Madam, how are you doing? Nice to meet you. Good to see you again.
Please, sir.
Mazungumzo hayo yaliyofanyika katika makazi ya Sheikh Saud bin Saqr Al Qasimi mjini Ras Al Khaimah, ambapo viongozi hao kwa pamoja wameeleza haja ya kuendeleza uhusiano na kuimarisha mashirikiano katika kuinua sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya mafuta na gesi asilia. Viongozi hao wamezungumza juu ya hatua zinazoendelea katika suala zima la utafiti wa mafuta na gesi asilia, ambapo katika mazungumzo hayo wameeleza haja ya kuimarisha zaidi ushirikiano wa pamoja ili kufikia lengo la kuipaisha Zanzibar kiuchumi na kimaendeleo. Katika maelezo yake, Dr. Shein ametoa shukurani kwa kiongozi huyo kutokana na juhudi zake za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar na kumpongeza kiongozi huyo kwa mafanikio yaliyopatikana nchini humo katika kipindi kifupi. Rais Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo kuwa Zanzibar ina mengi ya kujifunza kutoka kwa ndugu zao wa Ras Al Khaimah na iko tayari kupanua wigo wa maendeleo kutoka nchini humo, kwani inatambua mafanikio yaliyopatikana kutokana na mikakati iliyowekwa. Pamoja na hayo, viongozi hao kwa pamoja wamezungumzia hatua zaidi zinazohitajika katika kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Ras Al Khaimah katika sekta za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kupanga mipango madhubuti katika malengo yaliyokusudiwa ya hapo baadaye. Mtukufu Sheikh Saud bin Saqr Al Qasimi amesema kuwa Ras Al Khaimah itaendeleza uhusiano na ushirikiano wake na Zanzibar katika sekta hizo za maendeleo na kusisitiza kuwa uhusiano na ushirikiano huo utaleta maendeleo makubwa Zanzibar, hasa kwa kutambua kuwa jambo hilo limo kwenye dhati ya moyo wake. Ameeleza kuwa uhusiano na ushirikiano huo wa kihistoria uliopo una malengo ya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata maendeleo endelevu, huku akizipongeza juhudi za kasi za Rais Dr. Shein za kuhakikisha Zanzibar inapiga hatua za kiuchumi. Katika maelezo yake, mtawala wa Ras Al Khaimah amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa ataendelea kumuunga mkono ili kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na umasikini na kukuza uchumi yanatekelezeka kwa vitendo.
kwani kuna kila dalili ya kuyatekeleza kutokana na juhudi anazoziona ambazo zinafanywa na Dr. Shein pamoja na serikali anayoiongoza. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na uongozi wa kampuni ya kimataifa ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ya Ras Al Khaimah, RAKGas, iliyopo mjini Ras Al Khaimah, ambapo katika maelezo ya uongozi wa kampuni hiyo wamemweleza Dr. Shein hatua zilizofikiwa za utafiti wa mafuta na gesi asilia Zanzibar. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya kimataifa ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia Kamal Ataya amempongeza Dr. Shein kwa ziara yake hiyo na kuahidi kuendeleza ushirikiano uliopo, huku akisisitiza kuwa kampuni yake itahakikisha utafiti unaofanyika unakuja na majibu mazuri. Dr. Shein kwa upande wake ametoa pongezi kwa mtawala wa Ras Al Khaimah pamoja na kuipongeza kampuni hiyo kwa jitihada inazochukua katika kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa na hatimaye kuleta tija. Mapema Rais Dr. Shein akiwa na ujumbe wake akiwemo Mama Mwanamwema Shein wametembelea eneo la kisiwa cha Almarjan ambacho kimetengenezwa baada ya kufukiwa kwa bahari na kuwa mji wa kisasa wa kitalii na uwekezaji. Akiwa katika eneo hilo, Dr. Shein amepata maelezo juu ya hatua zilizochukuliwa katika kulitengeneza eneo hilo la bahari na sasa kuwa ardhi iliyojengwa hoteli za kisasa ambazo zimekuwa kivutio kikubwa cha watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Uongozi wa kisiwa hicho umemweleza Rais Dr. Shein hatua zilizochukuliwa katika kuhakikisha hata watalii wakiwemo wananchi wa Ras Al Khaimah wanapata fursa ya kutalii katika eneo hilo kwa kuweka viwango vya chini vya malipo ya hoteli hizo ili kuhakikisha wenye vipato vya chini nao wanafaidika. Dr. Shein akiwa nchini Dubai pia alipata fursa ya kukutana na ujumbe wa utaratibu wa mfuko unaojulikana kwa jina la Khalifa Fund, ambapo uongozi wa mfuko huo umemweleza Dr. Shein namna unavyotoa fursa zake na kuahidi kutoa ushirikiano na Zanzibar katika mpango wa kuwawezesha vijana kujikomboa na ajira, na kuahidi miongoni mwa nchi zitakazowapa kipaumbele Zanzibar itakuwa ni ya mwanzo. Rais Dr. Shein amemaliza ziara yake ya wiki moja katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na anatarajiwa kurejea nchini Jumamosi tarehe 27 Januari 2018. Kutoka Ras Al Khaimah.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable, tukiendelea na taarifa nyingine, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali ili kuhakikisha mji wa Zanzibar unakuwa safi na wenye haiba ya kuvutia. Kwa undani wa taarifa hiyo tujiunge na mwandishi wetu Isa Mselem.
Mohamed Mahmud amesema hayo huko Meli Nne katika ukumbi wa Meli Nne SACCOS wakati akitoa ufafanuzi kwa wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe kuhusiana na bwawa la maji lililopo ndani ya jimbo hilo. Mkuu huyo amekiri kuwepo kwa changamoto ya kujaa maji katika bwawa hilo hasa wakati wa mvua za masika na kusema kuwa eneo hilo ni eneo hatarishi hasa kwa kipindi cha mvua zinaponyesha.
Ni kweli kwanza kwamba eneo la Mwanakwerekwe ambalo ni njia ya kutoka sokoni kuja eneo la nyumba mbili au makaburini ni moja ya eneo hatarishi kwa upande wa wilaya hii na hasa kwa jimbo la Mwanakwerekwe. Na hatari inatokea zaidi nyakati za mvua na hasa mvua ya masika. Na kwa nini tunasema hatari? Kwa sababu kwanza barabara ile inakuwa inafungwa na yale maji yanakuwa ni mengi mno. Lakini la pili, nyumba zote za maeneo yale ya jirani zinakuwa zinajaa maji, ama watu wanahama ama wengine wanabaki kwenye nyumba lakini wakiwa hawana amani za nafsi zao.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa ametoa ufafanuzi wa namna ya serikali ilivyojipanga kuondoa tatizo hilo.
Na jambo la tatu litakalofanyika, barabara ile inayotoka sokoni kuja nyumba mbili au kuja hapa makaburini nayo itanyanyuliwa. Sina hakika kile kipimo cha mita ni mita ngapi. Itajengwa kwa kunyanyuliwa na pia itawekwa culvert, na hatimaye eneo hilo halitakuwa na usumbufu wa kupitika wala kujaa maji yasiyokuwa na kiwango kama ilivyo sasa. Kwa hiyo hilo ndilo wataalamu walilotuambia kwa sasa. Kwa hatua zinazoendelea sasa ni taratibu za manunuzi. Taratibu za manunuzi za serikali kwa maana ya kupata mkandarasi aanze hiyo kazi ya ujenzi.
Aidha, mkuu huyo amesema serikali itaendelea kutoa elimu na tahadhari kwa wananchi ili kuhakikisha inapunguza athari zinazotokana na bwawa hilo.
Mvua ya masika inakuja mwezi Machi, ni kweli tutaendelea kutoa tahadhari na elimu, tuwakumbushe wananchi wetu, kwa sababu ujenzi hautokuwa siku moja. Sisi tumewaambia wenzetu wajitahidi, lakini sidhani. Tunakumbuka ujenzi wa mitaro uliofanyika wilaya ya Mjini, haikuwa muda mfupi kiasi hicho. Kwa hiyo tunaelekea kwenye ufumbuzi kwa utaratibu huo.
Bwawa la maji lililopo katika shehia ya Mwanakwerekwe limekuwa likijaa maji na kuleta usumbufu kwa wapita njia ya fuoni, hasa katika kipindi cha mvua za masika. Isa Mselem, ZC TV.
Asante sana Isa Mselem kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, Umoja wa Vijana UVCCM unakusudia kutumia fursa za kiuchumi zilizopo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuendeleza vijana waliopo hapa nchini. Fuatana na mahojiano ya mwandishi wetu Juma Ayubu Muhammad na makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa Bi Tabia Maulid Mwita huko katika ofisi ya UVCCM Gymkhana.
Nipo na makamu mwenyekiti UVCCM Taifa Tabia Maulid Mwita, na kikubwa zaidi tunaangalia fursa zilizopo Zanzibar, anazitazama vipi kwa maendeleo ya vijana wa Zanzibar,
Jumuiya ya Umoja wa Vijana imekuwa ni mdau mkubwa wa masuala yanayohusu vijana, na kwa sababu tunaangalia zaidi maslahi ya vijana, tumejikita zaidi sasa hivi katika kuangalia kivitendo namna gani vijana watapata fursa na kuzitumia hizo fursa kwa maslahi yao ya kiuchumi, lakini kisiasa na kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuna program mbalimbali ambazo tumeziandaa, lakini kikubwa sasa hivi tulichokiangalia, tumeangalia resources ambazo tuko nazo na jinsi gani vijana labda uwezo wao wa kuzitumia. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha vijana wote wanapata uwezo kwanza wa kuzitumia zile resources. Kwa mfano, ukija katika masuala ya kujiajiri wenyewe, wapo vijana wanaojiajiri wenyewe lakini wanafeli kwa sababu bado hawajapata elimu ya kutosha ya kujiajiri wenyewe, ambayo ni elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo sasa hivi manake tutawasomesha vijana kwa makundi, tutawapa elimu ya ujasiriamali, halafu tutaangalia fursa zilizopo tuweze kuwa link ili waitumie ile elimu pamoja na vile vitendo. Kwa hiyo kwa mfano tukisema tunatoa mikopo kwa vikundi vidogo vidogo hivi vya vijana, tutahakikisha kwamba kwanza vijana wamepata elimu ya kutosha, ikiwemo sasa njia bora ya kutumia ule mkopo ambao watakuwa wameupata, waweze sasa kuzalisha ili na generation inayokuja waweze kufaidika na ile faida ambayo itapatikana.
ili kuona kwamba vijana mnaowalenga wanazipata hizi nafasi. Utaratibu gani mnatumia ili kuepusha sitofahamu za vijana au malalamiko ya vijana kwamba wao wamekosa?
Kwanza tutahamasisha waende wakajisajili ili wasaidiwe kisheria. Wakisha kujisajili, manake sisi sasa tutakuwa wadau wakubwa wa kwenda kuinitiate kule ambako zinatoka zile fursa za mikopo, ikiwemo sasa kukaa na mawaziri husika, kukaa na wale wawezeshaji husika, kuambia vikundi gani vipewe priority. Moja kati ya mambo ambayo ni wajibu wetu kuyafanya ni kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele na taifa linakuwa lina maendeleo. Kwa hiyo tutafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba vijana wote ambao wamejitolea katika kujiajiri wenyewe basi waende wakajisajili, then zikija zile fursa wao watakuwa ni first priority kupata fursa. Lakini pia kuna program moja tunaita Shamba Darasa. Vijana bado hawajapata elimu ya kutosha ya Shamba Darasa. Shamba Darasa linamwezesha kijana kuweza kuwekeza pahali popote ambapo pana mali ghafi, japo kuwa itakuwa ni chache, lakini tukiona kabisa pale itamwezesha, basi tutaifanya hiyo program. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi tunaandaa semina mbalimbali, na nafikiri tarehe 27 tunaenda kufanya ufunguzi wa semina elekezi kwa viongozi wa ngazi za chini, matawi, majimbo, wadi, ili sasa waweze kujitambua na kujua nini wajibu wao kwa kuweza kujikwamua, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye siasa na uchumi. Lazima kijana awe mchumi, lakini pia hapo hapo awe mwanasiasa kwa lengo la kuweza kujiwezesha sasa hivi na baadaye, kwa sababu tunaamini vijana tuliopo ndo viongozi wa kesho. Sasa kama sisi tunasema ni viongozi wa kesho alafu hatujajiandaa, tutakuwa hatuna taifa hapo kesho.
Ndivyo ninavyokamilisha mazungumzo yangu na makamu mwenyekiti UVCCM Taifa Tabia Maulid Mwita. Kikubwa zaidi tulikuwa tukiangalia juu ya fursa zilizopo Zanzibar, wanazitazama vipi katika maendeleo ya vijana wa Zanzibar?
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hayo yalikuwa ni mahojiano baina ya mwandishi wetu Juma Ayub Muhammad na mwenyekiti wa UVCCM Taifa Bi Tabia Maulid Mwita, ambapo walikuwa wakizungumzia kuhusiana na kuendeleza vijana katika fursa mbalimbali zilizokuwepo hapa nchini. Tukiendelea na taarifa nyingine, uzalendo, maadili na nidhamu ya utendaji wa majukumu ya kazi ndio sababu kuu ya kufikia maendeleo ya haraka katika taifa lolote lile duniani. Hatua hiyo imekuja kufuatia maadhimisho ya siku ya Jamhuri ya Watu wa India yaliyofanyika Migombani mjini Zanzibar. Taarifa ya Waida Nasor inasomwa studioni na Mbarak.
Akitoa salamu za Rais wa India Shri Ram Nath Kovind kwenye maadhimisho hayo, balozi mdogo wa India aliyekuwepo visiwani Zanzibar TC Barupal amesema kuwa India imekuwa jamhuri tangu mwaka 1950 na imeweza kujenga umoja wa mashirikiano miongoni mwa wananchi pamoja na viongozi wa nchi hiyo. Amesema ili taifa liwe na nyenzo nzuri ni muhimu kuwepo kwa mashirikiano pamoja na kupewa vipaumbele vya kuwajali wananchi wake ili kuondoa tatizo la umaskini.
Valiant personnel of our armed forces and our police and paramilitary forces the equipment that they need. We need to move ahead rapidly on the Sustainable Development Goals, goals that commit us to eliminating poverty and hunger, to universal access to quality education and healthcare, and to giving our daughters equal opportunity in every field.
Kwa niaba ya Rais wa India, balozi huyo amewataka wananchi kujikubalisha kufanya kazi kwa moyo mmoja pamoja na kuwekeza katika viwanda vitakavyopatiwa unafuu wa maisha ili kukabiliana na hali duni.
This is a republic that our young people need to take forward and enhance in keeping with their vision, their ambition and their ideas. And their vision, ambition and ideals, I am confident, will always draw inspiration from both our Republican values as well as from our ancient Indian ethos.
Kwa upande wa wananchi ambao wameshiriki katika maadhimisho hayo, wamesema kuwa hafla hiyo imetoa faraja kubwa kwao na kuahidi kufanya kazi kwa ajili ya nchi yao.
Tunajisikia raha sana na tunajisikia na furaha kubwa kuleta mshikamano na kusherehekea shughuli kama hii kila mwaka na kuja kujitokeza wenzetu wote kwa wingi.
Ndani ya nchi yetu hamna ama terrorist aliyokuwepo hapa ndani duniani. Tumeweza kuperform vizuri sana na pia economy hasa zaidi tumesonga mbele sana, vitu vingi tumeendelea zaidi. Hiyo moja inakuja sana mazuri sana.
Kwa mfano wewe ukienda ukiangani ukasema nataka ndevu, basi katika Zanzibar tutabidi uje kwako. Kwa hivyo hii ni heshima ambayo nafikiria itubidi tuiendeleze. Pili, kwa kweli sisi hatuna hitilafu yoyote katika jambo hili. Tuna uhuru wa kumwabudu, uhuru wa kusema, tuna uhuru wa kila kitu tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo nafikiria hili ni jambo zuri kwa serikali yetu iendeleze haya mazuri ili tuweze kuleta mafanikio zaidi.
India imetimiza miaka 69 tangu kupata uhuru wake, ambapo wananchi wenye asili ya nchi hiyo wamesherehekea katika viunga vya Migombani katika ubalozi wa nchi hiyo. Baraka Mohamed, ZCTV.
Asante sana Mbaraka Mohamed kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, baada ya kupokea malalamiko kwa wananchi na mapendekezo kutoka serikali kuu, mamlaka imeamua kusitisha zabuni kwa kipindi cha mwezi mmoja, mwezi wa kwanza na wa pili kwa mwaka huu, ili kupisha utaratibu wa kukagua mapato ya serikali pamoja na kuwa na uhakika wa upatikanaji wa mafuta nchini. Habari zaidi tuungane na mwandishi wetu Salha Suleiman.
Kwa hiyo kwa sasa kwa mwezi wa kwanza na wa pili tumeziruhusu kampuni za UP, United Petroleum, ZP, Zanzibar Petroleum, Gapco pamoja na kampuni ya Puma inayoleta mafuta ya ndege. Zote hizi sasa hivi zinaleta mafuta wenyewe.
Afisa uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati ZURA Mbaraka Hassan amesema hatua ya utafiti huo inaendelea vizuri pamoja na kuamua kurudisha utaratibu wa makampuni teule kuagiza mafuta kwa pamoja.
Kuzuia swala la tupate uhakika wa kile kinachohitajika.
Manake tunaposema tunawaruhusu kampuni wenyewe, manake wanajipangia wao lini wakachukue mafuta, lini walete. Lakini tunapotoa tenda ya kimataifa, manake tunakuwa tunajua mafuta yataingia lini kwa pamoja, yatakaa kwa muda gani, na lini tuingize tena mengine kwa ajili ya kufidia. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kucontrol masuala hayo. Ni tofauti na unapompa kila mmoja akileta. Lakini pia inakuwa ni rahisi kwa sababu yanaletwa tu mara moja, yanashuka, tunaweza kumanage vizuri kuanzia masuala ya kodi za serikali, sisi kujua kiwango cha mafuta kilichopo na kinachohitajika. Kwa hiyo ilikuwa kuna urahisi fulani. Lakini pia tulitegemea sana huu mfumo ungepunguza gharama na ungeshusha bei za mafuta. Na kwa sababu unaponunua kitu kwa jumla na kukileta kwa pamoja, kunakuwa kuna unafuu kuliko kinachoenda kununuliwa kila baada ya kipindi kidogo kidogo.
Aidha, akigusia suala la kupanda bei ya mafuta, amefahamisha kuwa hali hiyo inategemeana na soko la hisa la dunia pamoja na sababu elekezi.
Tunapotangaza bei ya mafuta kwa mwezi wa kwanza, maana yake tumeangalia bei ya mafuta kwa mwezi uliopita, kwa sababu ndiyo yale ambayo tuliyanunua sisi na kuyaleta kwa ajili ya kutumika katika mwezi huu. Si kweli kwamba tunanunua mafuta leo alafu kesho yanafika na kuuzwa kesho. Kwa hiyo kama mwananchi anaweza kupata hizi taarifa za kwamba sasa hivi mafuta yameshuka, ndiyo yameshuka leo, lakini je, mafuta yaliyoshuka leo tunaweza kuyanunua na kuyaleta kesho? Inakuwa hali haiko hivyo. Lakini mafuta yaliyoshuka leo tukiyanunua, maana yake ni kwa ajili ya matumizi ya mwezi ujao. Kwa hiyo maana yake kwa mwezi ujao kuna uwezekano mkubwa pia yakashuka. Lakini si bei ya mafuta peke yake katika soko la dunia ndio inayosababisha kupanda ama kushuka kwa bei za mafuta. Lakini kuna suala la usafirishaji, kuna suala la kodi za serikali, kuna faida ya muuzaji wa jumla na rejareja, na kuna pasenti inayoingia kwenye mamlaka ambayo inasimamia. Kwa hiyo hivi vyote vikizingatiwa ndo vinaamua bei ya mafuta iwe vipi.
Kuelekea kipindi cha miaka miwili ijayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kujenga bandari kubwa yenye uwezo wa kupokea meli kubwa zenye kubeba mafuta katika eneo la Mangapwani. Salha Suleiman, ZCTV.
Asante sana Salha Suleiman kwa undani wa taarifa yako hiyo. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tukiendelea na taarifa nyingine, aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando amefikishwa mahakamani leo jijini Dar es Salaam kwa mashtaka matano ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka. Tido Mhando ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa Azam Media amefikishwa katika mahakama ya Kisutu mapema leo Ijumaa na kusomewa dhidi ya mashtaka yake. Anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka wakati alipokuwa akitumikia shirika hilo la utangazaji la serikali TBC pamoja na kulitia hasara ya shilingi milioni 897 za Kitanzania. Hata hivyo ameachiwa kwa dhamana. Kesi hiyo itakuja kusikilizwa tena tarehe 23 mwezi wa 10 kwa ajili ya hoja za awali. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaingia Zanzibar Cable habari kimataifa. Ambapo zaidi ya watu 30 wafariki katika ajali ya moto Korea Kusini, na dawa za kuongeza nguvu za kiume za waponza watu huko Zambia.
Kwa mkusanyiko wa taarifa hizo tujiunge na mwandishi wetu.
Na tuanzie nchini Korea ambapo inasadikika na zaidi ya watu 30 wamekufa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika ajali ya moto iliyotokea katika hospitali moja nchini Korea Kusini. Hata hivyo, maafisa wanasema kuwa idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka kutoka katika majeruhi hao. Imefahamika kuwa moto huo ulioanza katika chumba cha dharura cha hospitali ya Sejong kusini mashariki mwa nchi hiyo. Zaidi ya majeruhi 100 wamesemekana wamo katika jengo la hospitali hiyo. Picha za mtandao ya jamii zinaonyesha kuwa vikosi vya zimamoto vikijaribu kukabiliana na moto huo huku kukiwa na moshi mkubwa. Mwaka jana watu 29 walikufa katika mji wa Incheon, Korea Kusini, na wengine kujeruhiwa baada ya moto kuzuka katika sehemu ya mazoezi ya wazi. Nchini Zambia, watu watatu wamelazwa kimakosa katika wodi ya wagonjwa wa kipindupindu baada ya kunywa dawa za asili zinazodaiwa kuongeza nguvu za kiume. Kiongozi wa mkoa huo Chanda Kasolo ameiambia BBC kuwa mara baada ya kunywa dawa hizo walianza kutapika kitu ambacho kilisababishwa na mchanganyiko wa chakula, pombe na dawa hizo za asili. Wagonjwa hao bado wapo katika kituo hicho cha kipindupindu na wanaendelea vizuri na matibabu. Wanaume hao watatu wanaotoka katika mji mdogo wa Katete. Wanaume hao watatu wanaotoka katika mji mdogo wa Katete na si wagonjwa wa kipindupindu, bali walikunywa dawa ya kuongeza nguvu ya kufanya tendo la ndoa inayojulikana kama mvumbwe. Ugonjwa wa kipindupindu uliolipuka mwaka jana ulisababisha vifo vya watu takribani ya 70 kusini mwa Afrika. Rais Edgar Lungu mwezi uliopita alitoa agizo kwa jeshi la Zambia kusafisha maeneo ya masoko na kuondosha uchafu ambao ni sababu ya kipindupindu. Kwengineko nchini Marekani, Rais Donald Trump amesitisha msaada wa taifa la Palestina iwapo litakataa kushiriki katika mazungumzo ya amani. Wizara ya masuala ya kigeni imethibitisha kuwa alikuwa akizungumzia msaada wa kiuchumi na usaidizi wa kiusalama. Bwana Trump alishutumu Palestina kwa kuivunjia heshima Marekani. Palestina imeikataa Marekani kwa mpatanishi asiyopendelea upande wowote katika mazungumzo hayo ya amani. Afisa aliyekuwa akiongoza ujumbe wa mazungumzo upande wa Palestina, Saeb Erekat, alijibu matamshi ya hivi karibuni ya Rais Bwana Trump kuwa anaweza kununua vitu vingi vya fedha lakini hawezi kununua heshima. Akizungumza katika kongamano la kiuchumi mjini Davos, Switzerland, Bwana Trump amesema Marekani inawapatia Wapalestina mamia ya mamilioni ya dola kama msaada wa usaidizi kila mwaka, akilalamikia hatua ya uongozi wa Palestina wa kukataa kukutana na makamu wa rais wa Marekani Mike Pence katika eneo hilo mapema wiki hii. Amesema kuwa yeye ndio rais wa kwanza kwa kuhusisha msaada wa mpango wa amani. Na Kansela Angela Merkel leo anaanza majadiliano ya kuunda serikali ya muungano huku mshirika wake akitarajiwa kutoka chama cha Social Democratic cha SPD ambacho kiliamua kwa wingi Jumapili iliyopita. Mazungumzo rasmi yanataraji kuanza na ushirika wa vyama vya kuhifadhiana vya cha Christian Democratic Union pamoja na Social Union, ikiwa ni juu ya kuunda serikali mpya ya mseto. Lakini bado kuna wasiwasi kuwa kuna uwezekano wa kuitisha uchaguzi mpya pindi mazungumzo hayo yatakapokwama. Kambi ya kansela inataka majadiliano yakamilike ifikapo katikati ya mwezi wa Februari na kuipa nafasi chama cha SPD kuitisha kura ya maoni kwa wanachama wake juu ya uamuzi wa mwisho. Mwisho wa habari za kimataifa.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni mwanahabari wetu Salha Suleiman akitukamilishia habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaingia katika Zanzibar Cable habari za michezo.
Television, ukarimu wa mwambao.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote nyote mnakaribishwa.
Tangazo: Zanzibar Cable Television inapenda kuwajulisha wateja wale wote wanaotaka kununua ving'amuzi vya antena, yani wireless decoder, kuwa sasa vinapatikana katika ofisi zetu za Zanzibar Cable Television Kokoni na katika mawakala wetu wengine kwa bei nafuu kabisa. Wahi mapema. Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika Zanzibar Cable Television, habari za michezo, ambapo mlinda mlango wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes awataka Wazanzibari kuchangia damu kwa hiari. Kwa undani wa taarifa za michezo tuungane na mwanamichezo wetu Namala Suleiman.
Huu ni wasaa wa habari za michezo na burudani usiku huu. Ungana nami Namala Suleiman ikiweza kukuletea ambayo yaliyochomoza kwenye viunga mbalimbali vya kitaifa sanjari kabisa na kimataifa. Ligi kuu ya Tanzania bara kuendelea hapo kesho kwa mchezo mmoja mkali kabisa ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa kati ya Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa wakivana na timu ya Azam FC kwenye uwanja wa Chamazi Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kuelekea hapo kesho, uongozi wa klabu ya Azam leo hii umeandika barua rasmi kwenda kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB inayoelekea kutokuwa na imani na mwamuzi Israel Nkongo. Mwamuzi huyo ndiye amepangwa kuchezesha mtanange hapo kesho saa 10 kamili za jioni. Moja kati ya nukuu ambayo imeonekana kama klabu itakumbukwa kwa mechi zetu ambazo mwamuzi huyu Nkongo amekuwa akichezesha zimekuwa na malalamiko mengi na utata mwingi juu ya maamuzi ya uwanjani. Barua hiyo ilizidi kueleza kuwa moja ya sababu nyingine ya kumlalamikia mwamuzi huyo kukosa imani naye ni kitendo chake cha kuzua utata mkubwa kwenye mchezo aliochezesha mkoani Mbeya iliyopita kati ya Tanzania Prison na Mbeya City kutokana na uamuzi wake. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam Abdul Mohammed ameandika barua hiyo na kutuma nakala kwa kamati ya waamuzi TFF na Yanga. Ameweka wazi kuwa kwa kuzingatia uzito wa mchezo huo wameiomba bodi hiyo kubadilisha mwamuzi kwa kumpanga mwingine. Wakati hayo yakitokea hapa nyumbani Zanzibar, hapo kesho kutakuwa na zoezi maalum la kuchangia damu ambapo ni tamasha la uzalendo kwa kushirikiana na Jumuiya ya Maendeleo ya Wanawake na Vijana kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi katika moja kati ya kampeni yake ya Mimi na Wewe. Kesho ni kampeni ambayo kuweza kuchangia damu kwa Wazanzibari wote walio maeneo ya karibu, lakini pia hata wale walio mbali pia ni jukumu lao kuja kuchangia damu katika zoezi hilo. Kuelekea hapo kesho, baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes, lakini pia na timu ya JKU, mlinda mlango wa timu ya JKU Mohamed Abdurrahman maarufu kama Wawesha na kiungo fundi wa timu ya JKU Faisal Salum maarufu kama Fei Toto walikuwa na haya kutoa rai kwa wananchi wote kuelekea hapo kesho.
Tegemea tarehe 27 mwezi wa kwanza 2018 tutaweza kuchangia damu katika mnara wa kumbukumbu wa Kisonge na kuomba mwanamichezo wa Zanzibari, wa Tanzania wote tuje pale tuwachangie Wazanzibari wenzetu damu, inshallah tufike hivyo.
Mimi ni mchezaji mmoja wa timu ya taifa Zanzibar Heroes maarufu naitwa Faisal Toto, kwa jina kamili naitwa Faisal Salum Abdalla, na nitakuwepo katika zoezi la kuchangia damu siku ya Jumamosi kwa kuwasaidia Wazanzibari wenzangu, na nahitaji watu waje kwa wingi kuja kuchangia damu ili tuokoe maisha ya Wazanzibari wenzetu.
Na kuelekea hapo kesho kwenye zoezi hilo la kuchangia damu, ambapo wanamichezo pia wametakiwa kufika kwa wingi, mgeni rasmi ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi. Na kuelekea hapo kesho kwenye zoezi hilo la kuchangia damu, ambapo wanamichezo pia wametakiwa kufika kwa wingi, mgeni rasmi ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi. Kwenye upande wa kimataifa, mshambuliaji wa klabu Paris Saint-Germain PSG raia wa Brazil Neymar Jr hataruhusiwa kuondoka na klabu hiyo na kwenda kujiunga na Real Madrid, lakini kwa makubaliano ya iwapo wataisaidia timu hiyo ya Ufaransa kubeba kombe la ligi bingwa Ulaya maarufu kama UEFA. Kulingana na rais wa timu hiyo Nasser Al-Khelaifi, amesema kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ana ndoto ya kuichezea timu hiyo ya Real Madrid, lakini ili kuweza kuondoka kwenye klabu hiyo hadi hapo atakapoweza kutimiza ndoto ya klabu ya kuweza kuchukua ubingwa wa UEFA Champions. Wakati usajili ukiwa bado unaelekea ukingoni, klabu ya Manchester City inatarajia kukamilisha usajili wa beki wa kati wa klabu ya Atletico Bilbao Aymeric Laporte weekend hii. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 amebadilisha nia yake baada ya kukataa uhamisho wa kuelekea City miezi 18 iliyopita, na leo hii ameweka wazi kwamba yupo tayari kwenda kujiunga na kocha Pep Guardiola kwenye viunga vya Etihad Stadium. Nikihitimisha taarifa ya mwisho, kiungo wa klabu ya PSG raia Brazil Lucas Moura mwenye umri wa miaka 25 leo hii amekutana na mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Hotspur Daniel Levy mjini London na kuzungumzia uhamisho wake wa kuelekea Spurs, ambapo kuna matumaini makubwa kijana huyo ambapo amekuwa hana furaha hata kidogo kwenye viunga vya PSG kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Tottenham Hotspur chini ya kocha Mauricio Pochettino. Ni hayo tu usiku huu kwenye dawati la habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni mwana michezo wetu Namala Suleiman akikamilisha habari za michezo kwa upande wa michezo ya kitaifa na kimataifa. Na kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, tupate muhtasari wa habari.
Serikali imeahidi kusimamia miundombinu rafiki kwa wananchi. Mikataba isiyozingatia taratibu ni kisababishi cha migogoro. Kimataifa, watu 30 wamefariki katika ajali ya moto. Na katika michezo, mlinda mlango wa Zanzibar Heroes awataka wananchi kuchangia damu kwa hiari.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na hadi hapa tumefikia tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Lakini pia mtazamaji, kumbuka kuna msemo usemao inda shadaid yu'rafu al-ikhwan, wakati wa shida ndo rafiki wa kweli hutokezea na wakakusaidia. Mwangalie rafiki gani ambaye anakufaa katika maisha yako, ndio dumu naye. Hatuna la zaidi, tukutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata kutoka Zanzibar Cable Television. Kwa usiku huu ulikuwa nami mtangazaji wako Yassir Mkubwa El Bahsaany.
Lailatan Saida.